Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Kuna ngoma imeenea kwenye mtandao na leo tukasema tuizungumze kwenye Jahazi.
Eh?
Gari la kamanda wa polisi mkoani Geita, jinsi anavyojua kufanya kazi yule bwana, limeibwa matairi yote na rims zake. Afande kabaki anashangaa tu, huyu mwizi ni mwizi wa aina gani?
Kuona ile picha.
Yaani afande akimkamata huyu mwizi anamwalika kwenye futari, ambaye kiboko.
Eh.
Umekosa pa kuiba, umekwenda kuiba polisi. Yaani watu wanapelekwa polisi kwa sababu ya kuiba, wewe umeenda polisi kwenda kuiba.
Wewe unaenda kuiba pale. Lilikuwa polisi ile gari au kwa sababu ya polisi?
Yaani popote hata kama gari la polisi ni la polisi, ndugu yangu.
Lakini yule pale ni polisi tayari.
Na watakuwa kuja na jack nini wakapandisha au walifanyaje?
Umekuja na vifaa vyote.
Usikuta hajui kitu huyu ni nani, hatujui.
Unaiba, yani tairi zima na rimu yake, na maana wewe umepandisha jeki ile gari ukafungua vizuri.
Ukalitoa lote ile pale.
Unaiacha gari juu ya mawe, inaitwa juu ya mawe ile.
Juu ya mawe.
Afande anamtafuta mtu ampe futari. Kwa hiyo bwana mwizi jitokeze, nenda afande ya kuandalia futari pale.
Wewe
Thamani ya mzigo ni wastani wa milioni 6. Tires and rims.
Ah.
Na ngoma imeibwa huko Geita. Hebu kamanda tupe hii story.
Hiyo gari mpya ya tupa tupa hiyo.
akidakwa.
Mwabulambo.
Hawa ni wezi, walishakamatwa pamoja na vyombo ambavyo walikuwa wanavitumia.
Ndio. Bwana we.
Umekamata?
Kwa hiyo kuingia katika mazingira ya kwangu, isipokuwa waliingia katika mazingira ambamo mali zilikuwepo zikiwemo za watu wengine kwenye gereji moja ambayo iko karibu na barabara inayokwenda Katoro. Walikula njama na mtu mmoja ambaye mpaka sasa hivi tunamtafuta, ambaye ni mlinzi wa maeneo hayo. Walipofika pale, yule mlinzi ndiye aliyotengeneza mipango yote hiyo. Kwa hiyo alikuwa na winda na kujaribu kuona ni gari gani anaweza kulifungua. Kwa hiyo walifika pale wakafungua matairi yote, wakabeba, wakatoweka nayo. Kwa hiyo katika kufuatilia basi ilijulikana na watu wakabainika kwamba waliohusika ni watuhumiwa wawili, mlinzi akiwa ni watatu.
Bwana. Kamanda Mwabulambo, nasikia jamaa walitumia vyombo fulani vya kitaalamu, na huu ujasiri wamepata wapi afande?
Kao sio vibaka, hawa ni wezi. Unajua vibaka, tunapozungumzia swala la vibaka ni wale wa wezi wa vitu vidogo vidogo.
Vidogo vidogo.
Sasa ukiiba tairi, ndugu yangu, huo ni wizi mdogo.
Ujambazi huo.
Unaiba tairi, alafu tairi nne uko busy unafungua kwa masaa, eh? Sasa huo si vibaka wale ni wezi ambao wamebobea, ni very professional, ni quite independent, yani ni tukio linalojitegemea, halina uhusiano wala nasaba na waganga.
Ndio.
Kwa hiyo ni wezi pase, ni wezi ambao wanaonekana kwa macho hata siku moja. Kila siku lazima tujifunze, na tunapojifunza na sisi tunajenga mikakati kuhusiana na kile ambacho tunajifunza. Kwa hiyo katika mazingira hayo tumeshaona kumbe mara nyingi matukio yanapotokea wahusika wakuu pia wanakuwa ni walinzi wenyewe, kwa sababu katika eneo hili usingetegemea, kwa sababu eneo liko barabarani na pale ni sehemu ambapo wanapaki paki sana, kwa hiyo kuna stendi ndogo pale, lakini majira ambayo alikuwa ameingia ilikuwa ni usiku sana, ilikuwa ni saa 7 hivi, na ni kimsingi kwa katika mazingira ya kawaida sio rahisi ukafungua tairi nne.
Sawa. Ndio.
I say, yani wezi wanao wana kazi.
Mimi nimefurahi kwamba sasa hivi ndo wameanza kujifunza kwamba yani mwizi anaweza kaiba, yani jamba, yani mwizi anaweza kuchukua tairi.
Akatumia utaalamu kabisa.
Nadhani wa Dar es Salaam wanalijua hilo vizuri sana. Labda Geita kidogo labda ni
Wanaiba kitaalamu.
Ni mambo mapya.
kitu kipya.
Inawezekana ugeni.
Lakini kwa wenzetu wa Dar es Salaam hapa wanajua vizuri sana.
Sasa bana, matairi ya gari la kamanda Mwabulambo yameibwa gari ikiwa ipo gereji.
Gereji.
Sio sehemu ambayo yeye mwenyewe kwenye himaya yake, ikiwa ipo gereji. Sasa mafundi wa gereji pale wamepatwa na hofu kweli kweli, kwa sababu uoga ule unakuja mandata kila wakati wanapita kuendelea kufanya uchunguzi.
Lazima. Muda wote lazima.
Mafundi hawa hapa. Fundi?
Hapa tuna pande karibia tatu za walinzi tofauti tofauti.
Mchaga.
Tuna mlinzi wetu wa hapa ambaye analinda nje mpaka ndani, na pia kuna mlinzi upande wa pili ambaye ni wanalinda upande mwingine huko kwa watu wengine, na pia huku tumezungukwa na wengine pia wanalinda upande mwingine.
Ndio mangi. Ndio mangi.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu tukio kama hili lililojitokeza na wale watu wote tuliwakamata na vithibitisho tunayo. Kwa hiyo tumejisikia kwanza furaha, alafu jambo la pili wako mpaka sasa hivi polisi na bado wanachukuliwa hatua nyingine tu tofauti tofauti, kwa wanafanywa bado upelelezi zaidi.
Ndio.
Kabla ya tukio hili nadhani wanajua wenyewe, gari imekuja kwa ishu ndogo, tunakuja kuingia gharama ambayo ni kubwa.
Mwambie walipe au?
Hata kama hujaambiwa
Hatua bado.
Zile gharama tu zile kutafuta zile polisi wako muda wote pale.
kaka, hata kama hujaambiwa ulipe. Kwa mfano ile wezi hawajapatikana, gari yameibwa matairi kwenye himaya yako ya gereji. Si mwenye gari atakwambia bwana, mimi nilivyoileta ilikuwa na matairi na kuna kitu, ilikuwa kila kitu kikwepo. Naomba nikipokea nipokee ikiwa hivyo hivyo.
Lakini bahati tu ni kwamba wamekamatwa na vithibitisho wameweka, ni maana kwamba hasara itakuwa ni ndogo.
Wamewakamata na vithibitisho. Hasara haitakuwepo
Itakuwepo. Yaani hivyo wenyewe kuzunguka kwenda polisi huku na huku na huku kwa
yani kwa mwenye garage.
Hasara ya muda, si ajabu leo hata kazi hazifanyiki kwa sababu mambo ya uchunguzi yanaendelea.
Salama.
Baada ya hapo watu watasema ile garage ukipeleka gari yako kuna wezi wanakuja wanaiba, si ajabu baadhi ya wateja watapungua. Yaani hasara ataipata nusu.
Sio kwamba baadaye tena itapata wateja wengi kwa sababu wezi wenyewe washakamatwa pale pale, mkuu wenyewe wa nani pale, haiwezi na kutokea akaenda pale akaenda kuiba mtu mwingine pale.
Hilo pia nalo linawezekana.
Mi nachojiuliza, mimi ndo mwizi. Yaani ndo nimefungua matairi nimeiba na rims. Halafu nimekuja kuambiwa bana, yale matairi ulioiba ni ya kamanda wa polisi.
Alafu hapo uko ndani.
Kamanda Mponjoli mwa Bulambo.
Yani ndo umepigiwa simu yani tete, halo bana. Na mwizi mwenzako akakwambia bana, yale matairi yale.
Najisalimisha.
Gari la kamanda, yani kamanda wa polisi yani.
Afande, afande, zamani sikujua kangari yako. Ewe.
Wallahi jahazi.
Utaolewa.
Wallahi jahazi. Sijapata kuona.